KUTOSHIRIKI uchaguzi ni goli la kujifunga.
Ndio. Okay.
Ukimsikiliza Father Kitima namna ambavyo anazungumza ni kwamba kuna dosari zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara tunapokwenda kwenye uchaguzi, lakini uchaguzi unafanyika na viongozi wanapatikana, na kumekuwa na mwendelezo wa mara kwa mara wa kila dosari zinapojitokeza zinafanyiwa kazi.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Yeah.
Usiposhiriki uchaguzi, kwa mfano Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mimi kwangu wasiposhiriki uchaguzi huu, manake watakuwa na kwenda karibu miaka 10.
Mm. Na mpaka hapo si hawatashiriki au kusaini zile kanuni za uchaguzi
Bado ukiendelea kusikiliza, bado ukisikiliza iko room ya pande mbili kuja kukutana na kufanya maridhiano, kwa sababu ukiwasikiliza Chadema wanazo hoja za msingi zipo.
au bado wana room ya kuweza kusaini, kuzungumza? Ah, okay. Mm. Ndio.
Yaani wana Chadema wana hoja za msingi ambazo ukizisikiliza unazielewa. Lakini pia issue kubwa nadhani hapa ni timing. Yaani Chadema ya kwamba hatutoshiriki uchaguzi, tutakwenda kuuzuia mpaka reforms zifanyike. Hapa ndiyo kuna changamoto.
Kuna mkanganyiko.
Ni changamoto ya muda, kwa sababu nilikuwa na nimeiona nadhani wiki mbili zilizopita ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 25-30.
Mm. Okay.
Ndani pia inataja kwenda kurejesha mchakato wa katiba mpya. Unanielewa?
Mm.
Maana yake huko yanakwenda kufanyika pia hayo mabadiliko makubwa. Kwa hiyo kwa sababu mbele yetu tuna uchaguzi na bado kwa kurifaa kwenye chaguzi kubwa hiyo moja iliyopita na hii ya juzi ya serikali za mitaa, bado kuna dosari ambazo zilijitokeza.
Mm. Ya serikali za mitaa. Mm. Zilijitokeza.
So kama nchi, mimi nakubaliana na Father Kitima kwamba pande mbili, hasa hizi mbili, zingeweza kukutana kwa sababu room bado ipo ya kuweza kuzungumza, kufanya marekebisho ya hizo dosari ambazo zilitokea kwenye chaguzi kubwa ya 2020, unanielewa, na 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa, then kufanya hayo marekebisho ambayo kuondoa hizo dosari zitakazotupeleka tuende kwenye uchaguzi mkuu.
Mm. Na 2024. Mm.
Halafu baada ya hapo kuwe kuna makubaliano sasa. Baada ya uchaguzi mkuu tunakwenda kufanya mchakato wa katiba mpya.
Mpya, yeah.